Msikilizaji, haya mambo yasikie tu na yameathiri ubongo wangu kwa kiasi kikubwa sana, na sijui yatakuja kufutika lini katika akili yangu. Hebu ngoja nikuelezee kisa kilichowahi kunikuta katika maisha yangu. Kwa majina naitwa Moses. Mimi ni mzaliwa wa Shinyanga, ila ni mkazi wa Dar es Salaam kwa sasa. Leo ningependa kuwasimulia mkasa wangu kuhusu mimi na aliyekuwa mke wangu. Sikuwahi kuwaza wala sikuwahi kupenda kuja kumsimulia mtu yeyote ule mkasa huu, mtu ambaye hanihusu, ila kwa ilipofikia imenibidi kufanya hivyo kwa sababu naweza kupata ushauri kutokea kwenu wasikilizaji. Msikilizaji, miaka 10 nilikutana na mwanamke ambaye kiukweli alitokea kunivutia sana kwa macho yangu. Kiukweli nilimuona ni mwanamke mzuri sana, na hata wewe msikilizaji, laiti kama ungemuona usingeacha kumuona kama mimi nilivyokuwa namuona. Alikuwa ni mzuri haswa. Sasa kipindi hicho bado nilikuwa ni kijana kama wa miaka 22 hivi. Kipindi hicho ndio nilikuwa nimetoka kumaliza chuo ngazi ya stashahada. Sikuwa na kazi ya uhakika, ila nilikuwa napata zile kazi za muda mfupi, yani internship, na sikupata mkataba kwa kipindi kile. Basi zile kazi zilipokuwa zikiisha, nilikuwa nakaa nyumbani kwa muda mrefu mpaka pale nitakapopata kazi nyingine. Na kipindi hicho nilipokuwa nasubiri kazi, ndicho kipindi ambacho nilikutana na mwanamke ambaye ndiye amesababisha mpaka leo niweze kuwasimulia hii simulizi. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mimi naitwa Moses. Msikilizaji, kuna siku nilikuwa nakwenda kwenye usahili wa kazi. Nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wameshachaguliwa kwa ajili ya usahili kwenye shirika moja lililopo katikati ya jiji. Siku hiyo nilikuwa ndani ya daladala huku nikiwa na hofu kubwa sana, kwa sababu sikuwa na uhakika kwamba nitaweza kufanikiwa kupata hiyo kazi. Kazi ile ilikuwa inagombaniwa na watu wengi sana. Msikilizaji, hasa ukizingatia kwa ulimwengu ambao tuko nao, wasomi ni wengi sana ambao tumemaliza katika kozi moja, lakini pia watu ambao ni jobless katika mitaa ni wengi sana. Sasa nilipokuwa pale ndani ya gari katika ile daladala, kwa lugha ya huku Tanzania ni kwamba daladala, lakini labda kwa lugha ya huko Kenya, Uganda na nchi nyingine, najua kila mtu atakuwa na jina lake kutokana na utamaduni ambao watu wamejiwekea katika makazi yao. Ninachojua kwa Kenya watu huita matatu, labda kwa mtu ambaye hujanielewa katika hilo neno daladala. Basi nilikuwa katika ile daladala na kuna dada alikuja kukaa siti jirani na mimi. Alikuwa ni mwanamke ambaye alinitoa kabisa kwenye mawazo niliyokuwa nayo. Sikujua ni kwa nini, ila nilijikuta nikimwangalia sana yule dada. Kuna muda naye alikuwa anageuka na kuniangalia na kunifanya nizuke kama vile sikumwangalia yeye. Kiukweli msikilizaji, nilitokea kuvutiwa sana na yule dada, ila sikujua ni namna gani ya kumwanza. Safari iliendelea huku bado sikukoma kumwangalia yule dada. Sikuwa na jeuri au thubutu wa kumwongelesha wala kumgusa mpaka nafika kwenye kituo ambacho nilikuwa napaswa kushuka, na sikuwa nimemwongelesha wala yeye kuniongelesha zaidi tu ya kutazamana. Tena ilikuwa ni kutazamana kwa zamu.
Msikilizaji, baada ya kufika kwenye kituo ambacho nilipaswa kushuka, nilishuka, lakini cha ajabu yule mwanamke naye alishuka kwenye kituo kile kile nilichokuwa nimeshuka mimi. Na hata nilipokuwa navuta hatua kuelekea huko kwenye usahili, naye alikuwa anaelekea usawa huo huo. Unajua, nilitamani sana kumuongelesha ila sikuwa na ujasiri wowote. Yaani pale ambapo unamwona mwanamke ni mzuri machoni pako, sijui sisi wanaume huwa tunaingiwa na nini? Kuna kauoga fulani hivi yani kutokujiamini. Yaani kiukweli kamoyo kalikuwa kanadunda sana. Basi tuliendelea kuongozana kama mabubu hivi, huku kila mmoja akiwa kivyake. Ajabu ni kwamba nilipoingia kwenye lile jengo ambalo usahili unafanyika, yule mwanamke naye aliingia. Nilijikuta na mshangaa, lakini baadaye niligundua kwamba na yeye alikuwa amekuja pale kama mimi. Sasa hapa kidogo nilianza kupata chanzo cha kumuongelesha, lakini ilishindikana kwa sababu muda usahili nao ulikuwa umeshafika. Hivyo sikuweza kumuongelesha kwa sababu nilimwona akiwa anapitia baadhi ya mambo ili kujikumbushia. Si unajua tena mambo ya interview. Hatari kweli. Tulifanikiwa kumaliza usahili japo tulipishana kwenye kuingia. Mimi nilianza na yeye alifuatia. Nilipotoka nje wala sikuwa na haraka, nilikaa kumsubiri ili niweze kuongea naye mambo mawili matatu. Kwa muda huo nilikuwa jasiri kuzungumza naye kwa sababu kwanza tulikuwa tunaelekea njia moja na pili tulikuwa tumeomba kazi wote kwenye kampuni moja. Basi zilipita dakika kadhaa, yule dada alipotoka wala sikumwogopa safari hii. Nilimfuata na kuanza kuzungumza naye huku tukielekea kituoni. Muda mwingi alikuwa anautumia kwenye kucheka wala sio kuzungumza, kitendo ambacho kilizidi kunivutia kwake. Tuliongea mambo mengi na hata tulipopanda gari tulifanikiwa kukaa siti moja, huku mimi nikiwa nimetawala maongezi yote. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa mimi kufahamiana na EVA, mwanamke ambaye amesababisha mpaka leo hii nikae chini na kukusimulia hiki kisa. EVA alitokea kunivutia sana mimi. Alikuwa ni kivutio changu kikubwa, na hasa nilipokuwa nikizungumza naye kwenye simu, nilikuwa natamani kila mara niwe nazungumza naye. Hata majibu ya usahili yalipotoka na mimi kufanikiwa kupata kazi, huku yeye akiwa na bahati mbaya, sikuacha kumtia moyo na kumwelekeza ya kwamba ipo siku na yeye atafanikiwa kupata kazi. Tulijikuta tukijenga urafiki mkubwa sana. Sidhani kama ilipita siku sijampigia simu. Lazima nimpigie, na yeye angepiga simu tu na kuniuliza kwa nini sijampigia simu. Na tena alikuwa akiuliza kwa madeko, huku sauti yake ya kicheko ikisikika kwa mbali sana. Tulijikuta tukienda mbali zaidi baada ya mimi kumtamkia kwamba nampenda. Kwa kuwa tayari nilishamuonesha kwa vitendo, wala haikuwa ngumu kwa EVA kukubali ombi langu. Mapenzi yalipamba moto, na kwa kuwa nilikuwa na kazi, sikuwa nikipata shida ya kutimiza majukumu yangu kama mwanaume kwa mwanamke niliyekuwa nampenda. Nilifanya kila kitu kinachopaswa kufanywa na mwanaume, na hatukuwahi kuwa na mikwaruzano yeyote mikubwa ambayo ingesababisha kuvunjika kwa mahusiano yetu. Kiukweli tulipendana na kuheshimiana kwa kipindi chote cha uchumba wetu. Mapenzi yalifika mbali zaidi baada ya kila mmoja kuchukua jukumu la kwenda kumtambulisha mwenzake kwa ndugu na jamaa. Hakuna kipingamizi kilichowekwa na pande zote mbili, kwa hiyo tulikuwa na uhuru wa kutosha.
Baada ya kuishi kwenye uchumba kwa miaka kadhaa, nilichukua uamuzi wa kumuoa kwa sababu nilimwona yeye ndiye aliyekuwa mwanamke pekee ambaye angeweza kuwa mama bora kwa watoto wangu. Nilimuoa Eva na kufanikiwa kupata mtoto mmoja kipindi kifupi tu cha ndoa yetu. Kiukweli bado tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini baadaye kidogo tuliamua kwenda kwenye nyumba yetu na hapo tuliongeza tena mtoto wa pili. Familia yetu ilikuwa ni moja ya familia yenye furaha sana. Nilimpenda sana mke wangu pamoja na watoto wangu. Hata ndugu wa Eva walipokuwa wanakuja kututembelea pale nyumbani, walijionea kabisa ni jinsi gani nilivyokuwa namjali mtoto wao. Kuna wadogo zake walikuja na kuishi pale nyumbani, huku kila jukumu likiwa ni juu yangu kwa sababu walihitajika kusoma. Mimi nilibeba jukumu lile kutokana na hali ya kwao haikuwa nzuri kihivyo, japo yeye alifanikiwa kusoma na kupata stashahada kama mimi. Kuna kipindi baada ya kuona majukumu yamenizidi, ilinibidi nihangaike kumtafutia kazi mke wangu. Kweli nilipambana kwa muda mpaka pale nilipofanikiwa kumtafutia kazi mke wangu, na yeye akawa amepata ajira. Kipato pale nyumbani kiliongezeka na mimi nikapata walau ahueni ya kupunguza majukumu ya hapa na pale, hasa katika mahitaji ya familia kila ilipoitwa leo. Furaha ilizidi kuongezeka mpaka pale ilipopita miaka miwili baada ya Eva kupata kazi. Kuna siku nilipewa barua ya kusimamishwa kazi ofisini kutokana na tukio la wizi ambalo lilikuwa limetokea pale ofisini. Yaani sikuelewa kwa sababu tulihusishwa tu na watu zaidi ya 10 kwamba tumehusika na wizi. Hii ndio ile maana halisi ya kwamba samaki mmoja akioza basi tenga lote halina thamani tena, lote litaonekana limeoza. Kiukweli sikufahamu lolote lile, ila ofisi ndio ilikuwa imeamua hivyo mpaka pale uchunguzi utakapokamilika. Mimi nilihisi kichwa kuuma. Kichwa kilikuwa ni kizito siku hiyo, lakini faraja ambayo niliipata kutokea kwa mke wangu, nilijikuta nikiona lile ni jambo la kawaida kwa Eva. Eva alinipa moyo sana sana na kusema kwamba yeye ataangalia familia mpaka pale mimi nitakaporudishwa kazini. Nilifarijika mno kupata mwanamke ambaye anajua kupunguza machungu yangu. Hakuwa akitania, bali alifanya kama vile alivyokuwa ameniahidi. Mwanzoni nilikuwa namsaidia kwa sababu bado nilikuwa na hela, japo akaunti yangu ya benki ilikuwa imezuiliwa ili uchunguzi uweze kufanyika. Pesa ile ya kujikimu ambayo nilikuwa nimeweka akiba ilipoisha, ndipo Eva akawa anasimama peke yake pale kwenye familia, huku akihudumia kwa kila kitu. Binafsi yangu roho ilikuwa ikiniuma kama mwanaume kumwachia majukumu yote mwanamke, ila sikuwa na jinsi kwa sababu bado nilikuwa na imani ya kwamba nitarudi kazini na mambo yatakuwa sawa tu. Mwaka ulikatika bila ya mimi kupata kazi. Hatima yangu pale kazini nilikuwa sielewi, na kila tulipokuwa tunafuatilia bado tuliambiwa ya kwamba uchunguzi bado unaendelea. Nilijihisi vibaya mno kwa sababu ilifika kipindi hela yoyote ambayo niliyokuwa nahitaji ilikuwa ni lazima nimwombe mke wangu. Imagine hata hela ya vocha, hela ya kusema kwamba labda leo nikakae pale na washikaji zangu tupige story mbili tatu, walau hata nitaangalia mpira kwenye kibanda umiza. Kiukweli nilikuwa nikijisikia vibaya sana.
Kuna siku mke wangu alirudi nyumbani akiwa tofauti sana. Tofauti kabisa na siku nyingine. Kwanza muda alikuwa amerudi ulikuwa ni muda tofauti kabisa na siku nyingine ambazo alikuwa akirudi. Na hata aliporudi alipitiliza moja kwa moja mpaka chumbani bila hata kuzungumza na mtu yeyote pale sebuleni. Mimi sikumuelewa mke wangu na kuamua kumfuata chumbani ili kumuuliza kwamba kuna nini, kwa sababu haikuwa kawaida yake kufanya vile. Msikilizaji, jibu ambalo nilipata kutoka kwa mke wangu kiukweli liliniumiza sana, na sikutegemea kwamba jibu lile angelitoa yeye katika kinywa chake. Mke wangu aliniuliza kwamba lini nitapata kazi, kwa sababu amechoka kunihudumia kila siku kama mimi ndio mwanamke. Nilihisi alikuwa anazungumza kama mzaha, lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda wala hakuonyesha kama yalikuwa ni masihara. Alikuwa akizungumza kwa ukali na kujifunika shuka lake kisha akalala. Msikilizaji, kiukweli hakuna siku ambayo nilikuwa na mawazo kama siku hiyo. Nilikuwa nawaza ni wapi ambapo nilikuwa nimekosea. Nilihisi labda mke wangu kuna mtu atakuwa amegombana naye huko nje au huko katika kazi zake, ndio maana labda amekuwa na kisirani siku hiyo. Kiukweli sikupata majibu. Nilimwacha alale huku na mimi nikijitahidi sana kuvuta usingizi ili niweze kulala, labda nitaisahau ile hali. Usingizi ulikuwa ni mgumu sana kwangu, hasa suala la kazi ambalo nilikuwa nikiliwaza kila wakati. Swala lile liliumiza sana ubongo wangu na kujikuta kukosa usingizi kwa kiasi kikubwa. Kulipokucha mke wangu wala hakuniongelesha zaidi ya kujiandaa na kuelekea kazini kwake. Kiukweli nilimshangaa sana kwa sababu alinionyesha picha ambayo sikuwahi kuiona katika maisha yangu tangu niishi na mke wangu kipenzi, ambaye si mwingine bali ni EVA. Siku hiyo mke wangu EVA aliniacha na mawazo mengi sana kiasi ya kwamba nilijikuta nikishinda chumbani siku hiyo. Hata jioni ilipofika, EVA wala hakuingia chumbani zaidi ya kuishia sebuleni, halafu akaenda kulala kwenye chumba cha watoto. Usiku ulikuwa ni mrefu sana kwa sababu nilikuwa najiuliza, mbona ghafla hivi? EVA amekutwa na nini? Nilishindwa kabisa kuvumilia, nikaamua kumfuata kwenye chumba cha watoto ili nijaribu kuzungumza naye, lakini jibu alilonipa ni kwamba amechoka sana na kazi, kwa hiyo anahitaji kupumzika na tutaongea kesho yake. Kiunyonge nilirudi chumbani kwangu kwa sababu sikuwa ni mtu wa kusababisha ugomvi na mara nyingi huwa napenda maridhiano ya amani. Kesho yake sikuweza kuzungumza naye kwa sababu aliondoka bila hata kuniaga. Jioni aliporudi aliingia chumbani, nami nikaamua kumfuata kwa sababu bado nilikuwa sijamuelewa mke wangu. Mke wangu alisema kabisa kwamba hawezi kuishi na mwanaume ambaye hana kazi, yani useless. Eti hawezi kumlisha mwanaume kwa kipindi chote kile. Nilibaki nikimshangaa kwa sababu alikuwa amesahau kabisa kwamba wakati yeye alipokuwa hana kazi, mimi ndio nilikuwa mfariji wake, na hata hiyo kazi ambayo anayofanya mimi ndiye ambayo nilikuwa nimemtafutia. Alisahau kwamba jukumu la kulea wadogo zake aliniachia mimi kipindi kile alipokuwa hana kazi. Si katika mavazi, malazi, makazi, ada za shule na mahitaji ya kila siku nyumbani mimi niliyafanya. Si kwamba nilifanya vile au naongea hivi kana kwamba Labda nilisaidia kwa sababu na mimi nije kusaidiwa. Hapana, sikuwa hivyo. Hata Mwenyezi Mungu anakataza katika maandiko matakatifu, unapotoa mkono wa kuume, basi hata wa kushoto usijue ya kwamba mkono kuume umetoa nini, kwa maana hapo utakuwa hupati thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Nyumba ilikosa amani kabisa, na kila siku nilijikuta ni mtu wa mawazo mengi sana. Kila nilipokuwa nikijaribu kuuliza ofisini kuhusu kurudishwa kazini, bado hali ilikuwa ni ile ile. Huku nyumbani mke wangu ndio alikuwa hashikiki kabisa, na kuna kipindi alikuja na gari na kusema kwamba amenunua gari lake. Nilimpongeza, lakini nilikuwa na wasiwasi kutokana na mshahara wake. Isingekuwa rahisi kwa yeye kununua gari tena kwa muda mfupi kiasi kile. Lakini ningefanyaje wakati yeye ndio alikuwa baba mwenye nyumba kwa kipindi hicho, na mimi alinigeuza kuwa mkewe. Kuna kipindi Eva alikuwa harudi nyumbani hata siku 2 au 3. Alichukulia kwamba ni jambo la kawaida sana kwake. Nilipokuwa nikimhoji, alikuwa anakuja juu juu na kunikalipia, hali ambayo ilinifanya niweze kushuka chini na kumwacha akizungumza peke yake. Nilijaribu kushirikisha baadhi ya watu wa karibu, lakini alipoitwa hali ilikuwa ni ile ile. Mke wangu alifika mbali zaidi baada ya kuniomba talaka na kuniambia kwamba hataki kuishi na mtu ambaye hawezi kuhudumia familia yake. Kweli Eva amefikia huku? Lile swali nilijiuliza mimi, lakini majibu niliyojipa mwenyewe ni kwamba ni kweli, kwa sababu hakuwa na kosa ambayo ilikuwa inadhihirisha kabisa tayari nimepoteza sifa ya kuitwa mwanaume ndani ya nyumba. Roho ilikuwa inaniuma sana, hasa baada ya kumwona mke wangu akianza kutafuta sababu ili tuachane. Ndoa yetu ilikuwa ni ya Kikristo. Tulifunga ndoa madhabahuni mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kupeana talaka kwa sababu tulishaapa kwamba tutakuwa pamoja mpaka mwisho wa maisha yetu. Dharau, masengenyo vilizidi ndani ya nyumba, huku kila siku nikitafutiwa sababu ili tuachane. Kila siku ulikuwa ni ugomvi ndani ya nyumba, huku nikijitahidi sana kuwa mpole. Nilikuwa najishusha sana. Sikuwa na uhakika kwamba chanzo cha yale yote ilikuwa ni mimi kukosa kazi au kulikuwa na jambo lingine nyuma ya pazia. Nilikuwa nikijiuliza maswali mengi sana, lakini nilikosa jibu. Ilifika kipindi mke wangu alienda kunishtaki kwamba mimi sihudumii watoto, kazi yangu ni kunywa na kutembea na wanawake hovyo hovyo, kitu ambacho hakikuwa ni cha kweli. Mke wangu aliomba kwamba ikiwezekana tutengane. Nilimshangaa sana na kumuhisi huenda alikuwa na kichaa, lakini mwenzangu wala hakuwa hata na mshipa wa aibu zaidi ya kukazania kile alichokuwa amekisema kwa kinywa chake na moyo wake. Mke wangu alifanikiwa lengo lake, na kwa kuwa mali tulikuwa tumechuma wote, tuliambiwa kwamba tugawane. Sikuona sababu ya kugawana mali na mke wangu kwa sababu tulikuwa na watoto ambao walikuwa bado ni wadogo. Pia sikuona sababu ya kugombania kitu ambacho naweza kukitafuta tena kwa muda wowote. Kwa amani kabisa, mimi niliamua kuondoka nyumbani huku nikiwa na begi la nguo peke yake. Kuna rafiki yangu aliniazima kiasi kidogo cha pesa ambacho kilinisaidia kupata chumba na kuanzisha biashara ndogo ya genge. Mwanzoni nilikuwa napata taabu sana kufuta kumbukumbu mbaya kuhusu mimi na mke wangu, lakini siku zilivyozidi kwenda nikajikuta nikipambana tena kurudisha furaha yangu. Nilikuwa natamani sana kuwajulia hali watoto wangu, lakini mama yao aligoma kabisa na kufanya nishindwe kwenda kuwaona wanangu. Siku zote huwa nasema kwamba Mungu ni mwema kwangu. Sio kwangu tu, hata kwako msikilizaji. Ukimwamini Mungu, Mungu ni mwema wakati wote.
Miezi michache tangu niondoke nyumbani kwangu na kuanza maisha yangu mapya, nilipokea simu ya kurudishwa kazini baada ya kuonekana kwamba sikuhusika kwenye lile tukio la wizi ambalo lilikuwa limetokea. Akaunti yangu ya benki nayo ilifunguliwa kiasi ambacho kilinifanya nipate ahueni ya maisha. Sasa kitu ambacho kimenifanya nije kwenu kuomba ushauri ni kwamba baada ya kurudi kazini miezi kadhaa mbele, mke wangu amenifuata na kuniomba msamaha kwamba turudiane. Msikilizaji, kitu ambacho kimenifanya nije kwenu kuomba ushauri ni kwamba baada ya kurudi kazini miezi kadhaa mbele, mke wangu alinifuata na kuniomba msamaha kwamba turudiane. Anasema kwamba chanzo cha yeye kubadilika ni bosi wake ambaye alikuwa anamtaka kimapenzi, na baada ya kugoma akamwambia kwamba atamfukuza kazi. Kwa hiyo mke wangu ikampasa kukubali ili asipoteze kazi yake. Mke wangu anasema ya kwamba chanzo cha kuomba talaka kwangu ilikuwa ni shinikizo la bosi wake ambaye alikuwa akimtaka. Anasema kwamba mke wa huyo bosi alimfuata pia na kumpa onyo kwamba asije akathubutu kutembea na mume wake. Hali ilifika pabaya zaidi baada ya mama huyo kuhakikisha kwamba mke wangu anaondoka pale kazini. Msikilizaji, mke wangu anaomba turudiane na anasema kwamba atakuwa mke mwema kwangu. Kiukweli sina mpango kurudiana naye, lakini kinachoniumiza kichwa zaidi ni watoto wangu. Nahisi watateseka kwa sababu mama yao kwa sasa hana kazi. Je, niwachukue ili niishi nao as a single parent? Na je, mke wangu atakubali niwachukue watoto na yeye nimwache kweli? Ila nawapenda, nawapenda sana wanangu. Msikilizaji, naomba ushauri wako. Ushauri ni muhimu sana. Naomba uniandikie ujumbe mfupi kupitia comment, kupitia hapa Emotion Walls, halafu tutaainisha hayo mawazo ya kwamba mimi nifanye nini. Msikilizaji, huyo ni kijana Moses ambaye ametusimulia kisa na mkasa ambacho amekipata, na mpaka sasa yuko dilema, hajui wapi pa kwenda, kulia au kushoto. Anahitaji ushauri wako msikilizaji. Kumbuka kwamba kisa hiki ni cha kweli, na pale ambapo utakapotoa maoni yako, nami niliyefikisha kisa hiki nitamfikishia maoni yako. Niliyekusimulia simulizi hii fupi ambayo ni kweli kabisa ni mimi Emmanuel Chilimo. Asante kwa kuendelea kuwa nasi kupitia Emotion Walls, kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asanteni sana mashabiki zangu wa nguvu, watu wangu wa nguvu. Big shout out sana kwa Tuma Abi, Lilian, Fatma na watu wote ambao mkiendelea kusikiliza simulizi zangu. Nikiendelea kuwataja sidhani kama nitawamaliza, lakini sina cha kuwalipa zaidi ya shukurani na kuendelea kuwa nanyi hadi mwisho, to the last cell. Unaweza ukawasiliana nasi kupitia simu namba, anza na alama ya kujumlisha 255 657 20 31 46, na moja kwa moja utakuwa umenipata mimi Emmanuel Chilimo na utajumuika nami. Karibu.